Wananchi waliopitiwa na barabara kutoka Mianzini hadi Ngaramtoni inayojengwa kwa kiwango cha lami wameomba serikali kukamilisha ahadi ya fidia waliopewa ili waweze kutoa ushirikiano katika ujenzi huo. Wananchi hao ambao wapo kwenye orodha ya kupewa fidia kuanzia Olmoringaringa hadi Ngaramtoni wameomba ahadi hiyo waliopewa kufanyika mapema, ambapo kupitia fidia hiyo itawawezesha kuhamisha makazi yao kwa ajili ya kupisha ujenzi huo. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mimi naitwa Loti Tobias Longidu, ni mkazi wa hapa Ngaramtoni. Changamoto yangu ni kwamba kuna barabara ambayo inaendelea ambayo imeanza tangu miaka 4 iliyopita. Inapimwa, inarudiwa, inapimwa, inarudiwa, lakini sasa hivi naona mchakato umeanza, kasi imeanza ya barabara. Sasa inasikitisha kuona kwamba tumeambiwa kwamba hii barabara inajengwa kwa mujibu wa sheria, lakini tunaambiwa sisi kama watu tuliokaa pembeni pembeni mwa barabara tunakuja mara kwa mara tunakutana na viongozi wanatuambia kwamba nyie bwana, hii barabara mpishe, kama mtu ana nyumba, kama mtu ana shamba, kama mtu ana kitu chochote ambacho barabara imemfuata atalipwa baada ya kipindi ambacho hata hakijulikani, labda mwaka. Sasa changamoto inatokea ni kwamba utabomoa nyumba, utakwenda wapi na huna nyingine? Unaona? Kwa hiyo kwa kweli hiyo ndio changamoto ambayo sasa hivi tunaiface. Sasa napenda tu kuieleza serikali ambayo ni serikali yetu, tunajua ni sikivu, itatusikiliza, kwamba tulipwe kwanza alafu tupishe barabara. Kila mtu anapenda maendeleo.
Naitwa Flora, kwa jina maarufu naitwa Mama Muza Toroka Uje. Tulikuwa tunaomba kwamba hatujakataa kwamba barabara itengenezwe, ila tulikuwa tunaomba kwamba wanavyodai kwamba tubomoe ndo barabara ipite alafu tutalipwa. Hiyo tunaona kama vile sio vizuri, maana mtu anachukuliwa nyumba yake. Kama mimi binafsi nachukuliwa nyumba yangu, nimeijenga haina hata miaka 3, leo hii inabomolewa, naenda wapi na familia yangu eh? Acha mimi, kuna wazee, bora hata mimi kijana, kuna wazee kabisa wanatembea na fimbo. Leo unaenda unambomolea nyumba yake, analala wapi eh? Tunaenda wapi? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie hilo kwa jicho la huruma, serikali, Mama Samia, sisi ni wanawake wenzako, naomba utusaidie. Tuna familia, tuna watoto, tuna mababu, tuna mabibi. Sasa hivi wazazi wetu wamefariki, hatujui mahali ya kwenda. Tumefanya kazi za kuuza miogo mia mia mpaka leo tumepata kajumba. Leo hii inabomolewa na serikali kweli, hamna fidia. Mnasubutu kusema kwamba eti mtatulipa baada ya barabara kupita. Kuna kitu kama hicho jamani?
Mimi naitwa Jafes Ndiyo Lukumai. Mimi ni mmoja ya mwanga ambaye wanayechukuliwa eneo yangu na barabara, kuchukuliwa ardhi na nyumba inazovunjwa. Na tunachoiomba serikali ni kwamba watulipe kwanza, kwa sababu kwanza nyumba ikishavunjwa sina sehemu ingine ya kwenda ndani ya eneo hiyo. Kwa hiyo sisi mahali pa kwenda hatuna. Kama serikali imeandaa sehemu ya kutupeleka na watoto wetu kwenda kuwaangalia sisi na kututunza mpaka siku hii ambayo watatulipa sisi, tutakuwa tayari. Lakini kinyume na hapo, kwa kweli hatuna sehemu ya kwenda ingine.
Kwa majina naitwa Emi, ni mzaliwa hapa hapa Arusha Ngaramtoni. Kero yangu kubwa, rais wangu, ni kuhusu barabara. Barabara hiyo inasemekana kwamba zinabomolewa. Tunabomolewa bila hatupewi kitu chochote. Tunaambiwa pia tubomoe before hatujapewa nini? Fidia. Hali yetu mama ni mbaya sana. Ukisema tubomoe tutaenda wapi? Ombi langu kwako Mama Samia, tulikuwa tunaomba tuangalie wananchi kwa hili jambo ambao wanasema tunabomoa.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Filipo Leian, ni mkazi wa kijiji cha Olevolos kata ya Kimnyak, ni mmoja wa waathirika wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Mianzini Timbolo Olmoringiringa Ngaramtoni. Sisi kama wananchi wa kata hii tumeweza kuwa na msimamo kuhusiana na swala la ujenzi wa barabara kwamba kwanza kabisa niombe kusema kwamba hatupingi ujenzi wa mradi wa barabara hii ya lami, na kiuhalisia hakuna mwananchi yeyote ambaye anapinga ujenzi wa barabara.
Kila mwananchi anaona kwamba ujenzi wa barabara ni kama neema kwao, kwa sababu tumekuwa tukiteseka sana kwa muda mrefu sana. Kipindi cha mvua barabara zetu hazipitiki kama kila mtu anavyoona, lakini pia kipindi cha jua kali kama kipindi hiki kuna vumbi kubwa sana kiasi kwamba barabara zetu hazipitiki. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba hakuna mwananchi yeyote au mwanga yoyote wa barabara ambaye anapinga ujenzi wa barabara hii. Kila mtu anaunga serikali mkono kwa 100%. Tatizo linakuja hapa kwamba wao wahanga wa barabara wanaambiwa na viongozi kwamba waweze kumpisha mkandarasi aendelee kujenga barabara bila fidia zao kuwepo. Kiukweli niseme tu ukweli kwamba mimi ni shahidi wa mambo haya yote katika barabara hii, kwamba wahanga wa barabara hii ni wakubwa sana. Kwa sababu gani? Unakuta kwamba leo mtu anaambiwa kwamba abomoe nyumba ambayo anaishi, hana eneo lingine ambalo anategemea kuishi. Huyu mtu ataweza kuishi wapi? Watoto watapelekwa wapi? Kipindi hiki ni kipindi cha baridi, hata useme kwamba ukaweze kwenda kuwaombea watoto kwa jirani, wataenda kuombea wapi? Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwamba swala kwamba hawa wazazi, hawa ndugu ambao watabomolewa nyumba zao bila fidia wataenda kuishi wapi?
Akizungumzia sakata hilo kwenye kikao cha hadhara iliyofanyika Ngaramtoni Arusha, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Mheshimiwa Noel Mrisaputto amesema.
Waheshimiwa wananchi, niombe kusema kama ifuatavyo. Na nikijibu swali hili, naomba iwe nimejibu maswali yote yanayohusu barabara hii. Waheshimiwa wananchi wote, kwanza niseme wakati barabara hii haijaanza nilipambana bungeni sana kuizungumzia, kuuliza lini itaanza, nafuatilia wizarani kuhusu kuomba waziri wa ujenzi ili aweze kupeleka mkataba kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kusaini. Kwa hiyo tukawa tumekuwa na msukumo mkubwa sana katika kufanya hayo. Baadaye mwezi wa kwanza na wa pili mkataba ule ulipelekwa kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kusaini barabara hii ianze kutengenezwa. Kwa hiyo rais aliposimamia kusainiwa mkataba huu, mkandarasi wa bahati nzuri tukapata mkandarasi wa Kichina ambaye sasa ndiye anaendelea na barabara hiyo. Sasa changamoto zimekuja kwamba wananchi wote kuanzia Mianzini, Sambasha, Timbolo mpaka hapa Ngaramtoni wanahitaji fidia. Kwa hiyo tukakaa na serikali, mimi kama mbunge wenu, na kuna wengi walikuwa wanazungumza kwamba mbunge hatutetei, mbunge ana roho mbaya, ana roho ya korosho, sijui nini. Lakini nataka niwaambie, mimi sina roho ya korosho kwamba mtu asipewe fidia yake, kwa sababu hata leo serikali ikichukua fedha mimi nitapewa? Mimi sipewi, na nitakuwa nafanya dhambi kubwa, nitakuwa nafanya dhambi kubwa ya kuwanyima wananchi haki zao. Biblia imesema msiwanyime watu haki zao pale ambapo wana haki zao za kupewa. Sasa sitaki dhambi ya kuwazuia wananchi wasipewe haki yao. Kwa hiyo nataka niwaondoe kwanza hiyo kitu iliyojengeka kwenye maeneo haya kuanzia barabara hii mpaka kule, kwamba mimi mbunge wenu nimewatetea. Na si unajua watu wengine wanadhani kupita barabarani kuongea tu ndio ionekane nafanya kazi. Kazi kubwa tumefanya na tumewatetea mpaka tumeenda kupekua sheria ya mwaka 1932. Barabara kuanzia Mianzini, Timbolo, Sambasha mpaka Forest, ukiachia ikipisi ya kuja huku, ni kwamba barabara hiyo ilikuwa ni ya mita 20. Na kama wazee Manyangusi wako hapo, kuanzia Manyangusi Maseuri kurudi kwenda juu, wanaelewa. Na hiyo ilikuwa ni sheria ya mkoloni ambayo ni ya mwaka 1932, ambayo serikali bado inaamini barabara hiyo ni ya kwake. Kwa hiyo serikali ikaniambia, Mheshimiwa mbunge, waambie wananchi wako, mtu yoyote ambaye yuko ndani ya mita 20, 10 huku 10 huku, haitakiwi kufidiwa kwa sababu barabara hiyo watakuwa wao ndio wameingia tangu mwaka 1932. Wale wakoloni waliweka hiyo mita kwa sababu walikuwa wanaenda forest kwa ajili ya shughuli zao za kuchukua kufanya magogo na biashara zingine. Kwa hiyo barabara ilikuwa kwenye sheria za kikoloni, ambayo hizo sheria za kikoloni hazijafa mpaka leo, zinatumika, na ndio ilitokea upande wa barabara hiyo. Lakini kipisi kutoka Olmuringiringa kuja mpaka Ngaramtoni haikuwepo kwenye sheria ya mwaka 1932. Kwa hiyo kwa misingi hiyo serikali ikasema, Mheshimiwa mbunge, tutakusikiliza kwa kipisi kinachotoka Olmuringiringa kuja Kimnya, kuja Olevolos, kuja mpaka Ngaramtoni hapa maeneo ya mjini, tutaangalia namna ya kufidia wananchi wako. Kwa hiyo nilipokuwa nimemaliza kikao na serikali kupitia waziri wa ujenzi wa wakati huo, ukimwachia Mheshimiwa Mbarawa, Tukamaliza. Baadaye Mheshimiwa Mbarawa alipobadilishwa alikuta hayo maandishi na nikamleta mpaka hapa, akakagua barabara, nikamuomba, akaja kusema fidia tutalipa katika hayo maeneo ambayo hayako kwenye ile sheria. Na wale ambao mlikuwepo makamu wa rais alipokuja hapa, maana mlikuwepo, ilifanyikia pale, nilizungumza kinaga ubaga kwa kuendelea kuiomba serikali iendelee kuwafikiria watu wale, kwa sababu wao hawawezi kupata hiyo fidia, lakini wameumia kwa sababu kuna nyumba walizijenga, walifanya biashara na mambo yanayofanana na hayo. Sasa serikali bado imeendelea kusema, sisi serikali bado tunaendelea kutizama sheria ya mwaka 1932 ambayo ni mita 20 kuanzia Mianzini mpaka Forest. Lakini wananchi hao wanaoanzia Olmoringiringa mpaka Ngaramtoni, wao serikali iko tayari kulipa fidia, na ndio maana umeona wameleta makandarasi na masavea kuhakikisha kwamba wamepima, na mpaka sasa hivi wananchi wote waliopimiwa kwa kufidiwa ambao wanaguswa wamepewa makaratasi yao kwa ajili ya fidia. Wangapi ambao wamepewa makaratasi ambao wako hapa? Sawa. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi, kama barabara hii ikikamilika, wale watu wa Toyo ambao wanasema tunateseka, swala la masuala ya biashara itaboreka, na hata kama unaroboeka pale itapata thamani kubwa sana tofauti na sasa hivi. Hebu tufikiri mara tatu kwamba tunapotaka kusema hatutaki barabara, je, baadaye vizazi vinavyokuja baadaye havitapiga makaburi yetu mawe kwa sisi kuzuia barabara? Kwa hiyo tunataka kusema, mkuu wa wilaya juzi alikuja hapa, alijaribu kuwaomba. Serikali haijawahi kumrusha mtu, isipokuwa kama hujapewa barua ya fidia usitoe barabara yako, usikubali kubomoa. Kama hujapewa karatasi ya fidia usitoe eneo la barabara. Lakini kama umepewa karatasi iliyogongwa muhuri na kila kitu ambayo inaonyesha utalipwa shilingi ngapi, tafadhali niwaombe wananchi wote mlioko hapa ambao mnazo barua, naombeni, tunaomba kwa moyo wa dhati kwa faida yetu sisi wote, nyie wananchi mlioko hapa na sisi wote, kwamba turuhusu barabara itengenezwe. Serikali haijawahi kurusha mtu. Nataka niwahakikishie kwamba fedha hizo nazifuatilia na nimetoa ahadi kwamba zitalipwa kwa sababu serikali imesema za lazima zilipwe. Lakini sehemu ambayo sisemi kwamba fidia italipwa mpaka sasa, na mtaniua, au kama hata kama ni kunichukia, najua mtanichukia. Sehemu ambayo bado serikali tunapambana nayo kuendelea kuelezea, kuiomba serikali kama itakubali, ni ile ya Mianzini Sambasha Forest. Lakini barabara kuanzia Olmoringiringa mpaka hapa tulipo kwenda kona, kwenda stopover polisi, lazima fidia serikali italipa, na mchakato wote unaendelea. Juzi jana nilikuwa naongea na meneja wa TANROADS baada ya kusikia mtafaruku ambayo mkuu wa wilaya ameondoka akiwa amesikitika sana. Huo mtafaruku nilimwambia hakikisha hayo maandiko yote ya wananchi tumekimbizana nayo, na tarehe 7 mimi nitakuwa Dodoma kwa sababu kamati za bunge zimeanza. Nitakwenda kukutana na waziri na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, lakini pia tutakwenda mpaka kwa mlipa pesa ya serikali kwa maana ya hazina, yule katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, na nitakutana na Mwigulu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo fedha zitalipwa.